Kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakijadili kauli ya kijana huyu wa Chadema Deogratias ambazo amezitoa hivi karibuni kule Kahama, ambazo wengi wamechukulia moja kwa moja ni jibu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu Gen Z. Kwani kama itakumbukwa vizuri, siku kadhaa kule nyuma Rais Samia alipompokea Rais Ruto wa Kenya alisema aliongea na Rais Ruto kuhusu kuwadhibiti vijana wanaojiita Gen Z ambao ni watovu wa nidhamu. Akasema muongee na Ruto watakaposumbua kule awapige mikwaju, na wakisumbua kwake pia hata wapige mikwaju ili wawe na nidhamu.
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa.
Sasa kufuatia hayo, mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa Deogratius Mahinyila, ambaye pia huyu ni wakili msomi, ameibuka na kuongelea hilo, ambapo nikimnukuu Mahinyila amesema Gen Z sio wauni, walevi wala vibaka, bali ni kizazi kinachoamini katika ukweli, uwazi na uwajibikaji. Ni kizazi kilichozaliwa kipindi cha teknolojia. Msikilize hapa, kisha unaweza kutuachia maoni yako hapa chini kwenye komenti. Tanzania ni Mseto Media, lakini kikubwa zaidi pia hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Twende ukamsikilize Mahinyila.
DJ, hebu piga ile kitu kama iko karibu hapo.
Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi.
Sasa tusikilizane.
Kwa hiyo Wafanye fujo huko.
Sasa tusikilizane. Naomba kuweka sawa. Naweka kuweka sawa jambo lifuatalo. Gen Z sio wahuni. Gen Z sio walevi. Gen Z sio vibaka. Gen Z ni kizazi. Gen Z ni generation. Gen Z ni kizazi kilichozaliwa kati ya mwaka 1997 mpaka mwaka 2012. Hao ndio Gen Z. Hichi ni kizazi cha kidijitali kilichozaliwa kwenye dunia ya kidijitali ambacho chenyewe kinaamini katika matumizi makubwa ya teknolojia, kinachoamini katika uwazi, kinachoamini katika ukweli, kinachoamini katika uwajibikaji. Hao ndio Gen Z. Na Gen Z wao ukiwaambia Nyerere alileta uhuru kwenye taifa hili, watakwambia sawa, so what? Wao Nyerere wao ni Tundu Lissu kwa sababu anapigania haki zao za leo. Hao ndio Gen Z. Gen Z ukiwaambia kulikuwa na mkoloni kwenye waliwapiga viboko babu zetu, ukiwaambia Gen Z hivyo watakwambia sawa, so what? Mkoloni wanayemjua ni aliyeua vijana tarehe 29 Oktoba mwaka jana, ndio mkoloni wa Gen Z. Ukiwaambia Gen Z kwamba nyie Gen Z eti katiba mpya tutawapa 2030, maana yake unawaambia Gen Z kwamba endeleeni kutekwa mpaka 2030, hatuwezi kukubali. Ukiwaambia Gen Z kwamba eti wao ukikosea ukiwadanganya wanyamaze, watakwambia hiyo ngoma sisi hatuitaki. Sasa niwaombeni Gen Z wenzangu, kama kufa tulishakufa na hatuogopi kufa. Kama mnadhani kutuua ni kutunyamazisha, tuueni leo. Hatuna cha kupoteza. Kama changamoto zipo kwenye taifa letu, hatuna ajira. Sasa hivi wanasema eti kuna bilioni 200 za mikopo kwa vijana. Hizo 200 kijana yupi kama mnakata vichwa vijana? Kijana yupi kama soka amepotea? Kijana yupi kama Amani Manengelo hayupo? Kijana yupi mnampa hizo bilioni 200? Sisi BAVICHA tumekataa. Tumekataa kuwa binafsi Wa kujadili ajira, wa kujadili kuwa mikopo, wakati vijana wenzetu wamepotea. Leo ukienda kumkuta mama yake wa James Temba ukamwambia Bavicha tunapigania ajira, atakuelewa? Ana ajira ya nani wakati ya mtoto wake amemzika bila kichwa? Na waombeni vijana wenzangu Gen Z, endeleeni kupeleka moto kama wa Dragon. Hii ngoma imeshasimama.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.